Kule kwa ajili ya maeneo ya kule Burundi ambapo ni soko kubwa sana la kubeba mizigo ya kuleta huku na kupeleka kwao. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kazi imefanyika kubwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Ombi letu tu katika muda uliobakia huu mdogo wa kuelekea mwezi wa 6, kazi zilizobaki zimaliziwe ili tuweze kufikia malengo ambayo yamewekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu na uchukuzi katika nchi yetu na mwisho wa siku wananchi wafurahie huduma ambayo inatolewa na serikali. Kwa hiyo baada ya maneno haya, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naunga mkono hoja na wapongeza sana mawaziri na serikali kwa kazi nzuri wanayofanya. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Msukuma. Mheshimiwa Mlangira, jiandae Mheshimiwa Kunambi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati yangu ya nishati na madini kwa hotuba yake nzuri pamoja na kamati nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuchangia upande wa nishati na kwa madini. Mheshimiwa Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Mavunde, kwa sababu Mavunde amekuwa kwenye industry ya madini hata kabla ya kuwa bungeni. Kwa hiyo kitu anachokifanya na imani unakielewa, na kusema ukweli, hongera sana kwa sababu migogoro mingi ya wachimbaji wadogo inafikia mwisho wake, inapata majibu. Nampongeza pia kwa kumteua Samamba. Samamba amekuwemo humu kwenye game nadhani muda wote wa umri wake. Sasa na imani kubwa sana na kazi zenu mnazofanya, na nimeona mchangiaji mmoja kwenye clip yake amewapigapiga sana kwenye wizara yetu ya madini. Ninaomba angedili na wizara yake, kwa sababu ukisema ukweli, katika hali ya kawaida kwa mchimbaji mdogo wa Tanzania kwa sasa, ukichukua malalamiko 100%, 85% yanapata majibu kwa watendaji. Sasa nadhani angeiacha hii wizara ikaendelea na kazi yake, kwa sababu tusikatishane tamaa. Kuna watu wengine walipewa wizara humu ndani ikawa migogoro kila siku. Wawaache vijana wafanye kazi, nao ni bahati yao. Mheshimiwa Naibu Spika, nachangia pia kuhusiana na serikali kukubaliana na wazo letu la kununua dhahabu kwenye BOT. Na ingekuwa ni mabunge mengine huko duniani, tulitakiwa kupewa hongera wale ambao tulileta hiyo hoja humu ndani. Lakini kwa sababu pengine hii hoja ililetwa na watu wa darasa la saba, hamwezi kutoa hiyo hongera. Lakini leo naona kabisa hata kwenye taarifa mmekubaliana na mimi kwamba tuliwashauri haya yangefanyika toka miaka 10 nyuma, tungekuwa mbali sana. Leo hali ni nzuri na serikali inapata stoku kubwa sana ya dhahabu. Sasa saa nyingine na nyewe wabunge muwe na shukrani ya kusema tunakupongeza Msukuma na Kishimba, mlileta haya mawazo na sisi tukajiona ni watu katika sehemu ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba tu serikali ikamilishe ule ununuzi wa helikopta. Ni kweli kama alivyozungumza mwenzangu Mheshimiwa Kanyasu, tumegawa maeneo, lakini Mheshimiwa Mavunde, wewe mwaka jana tu ulituambia kwamba unahitaji kupima, na serikali na sisi budget tukakupitishia kununua helikopta ili utoe kitu kinachoeleweka. Na wewe ni rafiki yangu, hata wewe ulinisisitiza na mimi niombe leseni kule Kigosi. Mimi sijaomba kwa sababu yani tunaenda kupewa mapori kwa sababu hujapima, ila tunahisi kama waganga wa kienyeji. Hapana, serikali kwa sababu tumeshaona mapato makubwa yanayopatikana na wachimbaji wadogo na mmeamua kutoa lile eneo, tukukamilishie ile helikopta na mipango yako ikapime, utuambie kachukue pale, hata kama utapandisha bei. Mimi sina shida na mashamba, sina shida na eneo la kufuga nyuki, nina shida ya kuchimba, lakini naenda kuchimba kwa kubahatisha tena kupiga ramli ya kuku. Kwa hiyo nikuombe sana, niwaombe sana wahusika mnaonisikiliza, mpeni pesa anunue hiyo ndege na vile vifaa, mkamilishe upimaji, tuweze kuwa na maeneo ambayo yamepimwa. Nachangia kuhusiana